Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji na Uhakiki wa Gharama EWURA.
Naitwa Mhandisi Exaudi Fataeli Maro, ni mkurugenzi wa maji na usafi wa mazingira EWURA. Kwenye maji, EWURA ina jukumu la kudhibiti ubora wa maji na usafi wa mazingira kwa mamlaka za maji na usafi wa mazingira ambazo zinafanya kazi katika miji yetu. Lakini pia EWURA inaidhinisha bei ambazo zinatozwa na hizi mamlaka kwa wateja, na pia inadhibiti hizo bei kwamba bei hizo zitozwe kama ambavyo zimeidhinishwa na EWURA. Hapo nyuma kabla ya kuwepo na EWURA, huduma za maji ambazo zimekuwa zikitolewa na mamlaka za maji na usafi wa mazingira katika miji yetu kwa kweli zilikuwa ziko duni. Kwanza, uwekezaji ulikuwa uko chini, lakini pia huduma kwa wateja ilikuwa sio ya kuridhisha. Wateja hawakuwa na mahali pa kupeleka malalamiko yao ya namna yoyote ile. Lakini pia upatikanaji wa maji ulikuwa ni wa kiwango cha chini na ubora wa maji haukuwa wa kuridhisha kama ambavyo unatakiwa kwa kulinganisha na vigezo hivi vya kitaifa na pia vya kimataifa. Mafanikio yamepatikana kwa kuwepo na EWURA, na mafanikio haya yanaonekana katika ubora wa maji ambayo mamlaka za maji zinakuwa na sasa zinazalisha na kusambaza. Imekuwa maji ambayo yana ubora ambao unafikia vigezo vya kitaifa na kimataifa. Lakini pili, kumekuwa na uongezeko wa upatikanaji wa maji. Na jambo jingine, wananchi sasa wana mahali pa kupeleka malalamiko yao pale ambapo wanakuwa hawajaridhishwa na huduma ambazo zinatolewa na mamlaka za maji, na pia pale ambapo wanakuwa na matatizo ya ankara, wanaleta malalamiko yao EWURA, na EWURA inayasuluhisha yale malalamiko na kutoa maelekezo kwa mamlaka ya maji ili kuweza kutoa haki kwa wale wateja wao. Tunaona pia uwekezaji umeongezeka na hivyo huduma kupanuka katika maeneo ambayo mamlaka za maji na usafi wa mazingira wamekuwa wakitoa huduma. Lakini pia tumekuwa tukiona utekelezaji wa ubora wa huduma kulingana na mkataba wa huduma kwa mteja. Kwa sababu katika mkataba wa huduma kwa mteja yapo mambo ambayo yameainishwa ambayo mamlaka ya maji wanaweka wakiahidi kwamba watatekeleza kwa wateja, na pale ambapo wanashindwa kutekeleza basi kuna fidia ambayo wanatakiwa watoe. Kwa sababu ya utekelezaji wa mkataba wa huduma kwa mteja, huduma zimekuwa zikiongezeka kuwa bora mwaka hadi mwaka kulingana na zile tathmini ambazo tunazifanya na kutoa ripoti ya utekelezaji wa mamlaka za maji na usafi wa mazingira. Na hili tunaliona katika kila ripoti ambayo tunatoa, na tunaona kwamba tunaelekea vyema kufikia yale malengo yetu ya kitaifa kufikia mwaka 2025 pale ambapo wanaokaa mijini, wakazi wanaokaa mijini angalau 95% wawe wamepata maji safi, bora na ya kutosheleza, na wanakazi wanaokaa vijijini wawe wamepata maji kwa angalau 85%. Haya ni mafanikio makubwa sana.
Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji na Uhakiki wa Gharama.